Ingawa watu wengi tunaelewa kuhusiana na mzunguko wa maisha wa sungura, lakini hakuna budi ya kuongeza maarifa hata kama tunajua vingi kuliko vile ambavyo tunafikiria. Leo channel ya BROZ Enterprises tutazungumzia kuhusiana na mzunguko wa maisha ya sungura katika sekta ya mimba, yani sungura kuanzia siku ya kwanza mpaka anapozaa, nini kinatokea na nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo hakikisha una subscribe ili kila tunapoweka video mpya uwe wa kwanza kuzipata. Na kuna videos nyingi ambazo tumeziweka, kwa hiyo kama ulipitwa na mojawapo hakikisha unaifuatilia baada ya kuimaliza hii hapa, ili uhakikishe unapata maarifa kisawasawa na BROZ Enterprises. Sungura kabla ya kupata mimba, kuna kukutana kati ya sungura yule dume na sungura yule jike. Wakisha kutana watapandana ndani ya siku 3 ama 4. Sungura wana mfululizo ama wana tabia ya kupandishana kwa siku hizo. Baada ya kupandishwa, sungura atakuwa ameisha daka mimba, yani sungura ana uwezo wa kupandishwa muda wowote na akashika mimba muda wowote. Na hichi kitendo cha kufanya kushika mimba muda wowote baada ya kupandwa na dume kinatokana na sungura ana uwezo wa kupandisha joto kwa muda wowote ule, inayofahamika kama autonomic heat generation. Kwa hiyo baada ya kupandishwa siku ya kwanza mpaka ya tatu, wiki ya kwanza utaona mabadiliko yameanza katika sungura jike. Cha kwanza, sungura ataanza kuonyesha utulivu fulani, lakini pia atakuwa akikataa kupandwa tena na dume yoyote yule wa sungura. Kwa hiyo ukishaona dalili katika wiki ya kwanza sungura anakataa kupandwa ama analia pale unapompeleka kwa dume, jua kabisa sungura ameshashika mimba na ni wakati wa kumwandalia mazingira ya kipekee zaidi kwa ajili ya kupata matokeo mazuri katika uzaliaji wake. Siku ya 7 mpaka siku ya 14, yani wiki 2, sungura atakuwa akianza kufanya vitendo ambavyo ni tofauti na sungura yule wa kawaida, yani sungura jike ataanza kufanya vitendo tofauti. Pengine utaanza kumuona akianza kuchimba mashimo kama umemfuga mfumo huria, lakini pia kama umemfuga mfumo wa kisasa basi utaona sungura akianza kufanya maandalizi fulani kwa ajili ya kuzaa. Lakini pia katika wiki ya pili kama sungura wako alikuwa hana manyoya mengi, utaona manyoya yameongezeka katika mwili wake, na hii ni dalili nzuri ya kuonesha kwamba sungura yupo katika mimba. Na tunashauri kama sungura amekuwa hana manyoya kabisa, basi mfugaji yeyote ile inapaswa kumwandalia sungura sehemu ambayo atazaa salama kwa kuchukua manyoya ya sungura wengine, lakini pia kama sio hivyo basi kuandaa nguo kwa ajili ya kumpa sungura wako ili azalie sehemu iliyo nzuri na salama. Basi wiki ya tatu utaona sungura akianza kuvuta malalo, yani kama kuna vinguo ataanza kuvivuta na kuvipeleka katika sehemu ambayo anaamini akizalia itakuwa ni salama. Kama umewafuga sungura mfumo huria, kama kawaida utaona akichimba shimo lake vizuri kabisa na kupeleka nguo ndani ya hilo shimo. Lakini pia kama umemfuga mfumo wa kisasa basi utaona sungura wako yupo katika maandalizi ya kutengeneza vizuri sehemu uliyomwandalia ya kuzalia. Lakini pia katika wiki hiyo hiyo ya tatu utaona kabisa mabadiliko ya sungura wako, tumbo litakuwa limeshuka chini, sungura atakuwa ni mtulivu sana, na mbali na utulivu utaona sungura wako akiwa amependeza zaidi na manyoya yakiwa mengi sana katika mwili wake, hususan katika tumbo. Lakini pia ukimgusa tumboni mwake utahisi vigoroli goroli, na hivi ni viashiria vizuri kwamba sungura wako ana watoto ama ana mimba katika tumbo lake. Kwa hiyo wiki ya 4, yani siku 28, ndio siku ambazo sungura ana uwezo wa kuzaa kati ya siku ya 28 mpaka 32, ingawa kwa kawaida sungura anatakiwa azae mimba yake ni siku 30, yani mwezi mmoja. Kwa hiyo sungura wako atazaa watoto, atawatandikia manyoya, lakini pia nguo ama nyasi ambazo zilikuwa karibu ama ndani ya kiota, utaona ameongeza na manyoya yake ili watoto waweze kukua katika joto zuri na wasipate kujichubua, kwa sababu watoto wa sungura wanazaliwa hawana manyoya kabisa. Kwa hiyo mama mzazi ndio anahakikisha watoto wake wanakaa sehemu salama. Lakini pia tunashauri mfugaji apate kuangalia sungura aliyezaa kwa ukaribu zaidi kwa kumpa chakula kizuri, Chakula chenye vitu vyote ili watoto waweze kukua vizuri kabisa kwa afya. Sasa swali kubwa la watu wengi, nitafanyeje ili sungura wangu wadogo wote wasife wakue, yani pasipo kufa? Hiyo video hakikisha unaipitia, ipo hapa katika channel yetu nzuri ya BROZ Enterprises. Kwa maswali, maoni na ushauri, karibu katika komenti, tuandikie maoni yako, ushauri wako, lakini pia usisahau kualika ndugu jamaa na marafiki katika chaneli yetu ili nao waamini kilimo kinainua wote. Bwana, tukutane katika video zingine.